Mpasuamsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
DJ Blessing in the mix. Umeona eh? How you doing, ladies?
Mwanamuziki TID awalaumu Watanzania kwa matatizo yake akiwa Music Tour nchini Kenya. Mwanamuziki maarufu wa hapa nyumbani kwetu Tanzania aliyeimba nyimbo kama vile Zeze, Siamini, Nyota Yako na nyimbo nyingine nyingi almaarufu TID, yani Top in Dar es Salaam, mnamo siku ya Ijumaa Mei 17 akiwa katika kituo kimoja maarufu cha televisheni kule Kenya, aliwalaumu Watanzania kwa matatizo yake ya kimuziki. Alisisitiza kuwa Wakenya walimpokea na kumpa biashara ya muziki zaidi kipindi kile cha nyuma kuliko Watanzania ambao walitumia muda mwingi kumrudisha nyuma, kumsimanga na kuzua ubishi na mabishano mengi kuhusu muziki wake.
So now he's someone who has been away from the limelight, lakini amerudi na watu wanatuuliza Twitter, haya, mlitoa wapi TID? Atatuambia. Mambo vipi TID?
Safi kabisa.
Karibu.
Asante.
Sijui niseme karibu karibu Nairobi ama ni karibu tu hapa NTV, kwa sababu unakuwa unakujanga Kenya, sivyo?
Yeah, Kenya wanakuja mara kwa mara. I was just here last month nilikuwa Mombasa.
Yeah. Yeah.
Nairobi tu nilikuwa last year. Yeah.
Yeah. So tuzungumzie, umekuwa ukipotea, unakuja kimziki, that is. Ni kwa nini?
Saa nyingine sababu tu waga siwekagi maswala yangu mengi wazi, lakini me being not around the music scene, as in see me coming here often performing, maybe I'm doing something else.
Kama ni kisa cha nabii kutopokelewa kwao au nabii mwenyewe kutopokeleka kwao, nitakuachia wewe mtazamaji kuweza kufanya uamuzi.
You can't believe the song was in a controversial moment in Tanzania. Once I released the song, ilikuwa kwamba they said I copied the song and they really tried to put me down in one way or another. And they even said like, we cannot award you this song. You can never get Tanzania Music Awards. We're not going to give you the awards for this song because you've sampled whatever it is.
Yeah.
Lakini they really ruined my time and really ruined my talent by that time.
Yeah.
So the song was very big actually in Africa. Alafu Tanzania wenyewe wanakuambia kwamba wimbo wako hatuwezi kukupatia awards. Nilitakiwa nipate awards, na awards ukipata, they're giving you another chances to develop yourself. Kuna pesa unapata vile vile, you recognize as the best R&B singer, whatever it is. Lakini they really put me down. But that song haikunisaidia Tanzania that much. But here in Kenya, I can still sing that song and I can make few bucks.
Yeah, ni ngoma kubwa sana bado.
Baada ya kumtazama TID akitoa cheche hizo za machungu kuwahusu Watanzania, unadhani kwamba muda wake wa muziki umekwisha, atandike alale au azidi kushikilia papo hapo na kubanana banana na timu Kiba na timu Diamond wa siku hizi? Kuwa huru kutuambia hapo penye comments na kuuendeleza mjadala huu kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka. Hapa ndipo subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi murua na motomoto za wasanii na mastaa mbalimbali kila siku. Mimi ni Mpasuamsonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu.